Sasa unategemea mimi nifanye nini? Na ingalikuwa ndoto zangu mimi ni kuishi kwenye ufalme. Mama, kiukweli mwanao nina ndoto kubwa sana na naamini ndoto yangu inaenda kutimia. Kwa sababu hivi ninavyokuambia mimi ni mjamzito. Nina ujauzito wa mwana mfalme.
Jaliva, una mimba? Hivi wewe timamu kweli wewe? Una akili sawa sawa mwanangu? Urembo wako unautumia vibaya. Nilikuwa naongea na nini na wewe mwanangu? Nilikuwa nasema nini na wewe mwanangu? Kwa nini unataka unitie aibu mimi mama yako? Kwa nini mwanangu? Kwa nini hukunisikia? Au wewe ndio sikio la kufa mwanangu? Eh? Umeshindwa kuvumilia hata kidogo tu, kidogo tu. Leo hii kwa akili zako timamu hizo unaenda kubeba mimba kwenye ufalme wa laana. Una akili mwanangu? Una akili kweli mama, kweli?
Bab, sense, super again. Wewe nani? Jinga kweli wewe. Ona sasa umeshaharibu mpango kazi wetu. Mimi nikuagiza nini? Wewe unafanya nini? Unamwangalia nani? Pua kaa tofali. Mtoto gani? Unaliagiza hichi kinafanya hichi. Ona sasa umeshamtia mimba mtoto watu. Na kuagiza hichi unaenda kufanya umalaya wako. Wewe mtoto upoje wewe? Mimi sina mtoto. Wewe bone kabisa na dimba. Madipendo bone kabisa na dimba. Kutoka hapa, toka. Toka, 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 kwenda huko. Bavu.
Unashindwa kuwa mvumilivu kidogo. Unajua nilikuwa na maana gani? Eh? Haya basi sawa. Ulikuwa unashindwa kujiuliza kwa nini mama ananibembeleza nifanye hivi? Kwa nini mama ananisii niusubiri ujio? Ulishindwa kujiongeza mwanangu? Leo unakuja unabeba mimba. Falme isiyoeleweka, falme yenye laana. Mwanangu, ili swala utalibeba.
Mama, mama. Asa ni kipi ambacho mimi nimekosea? Ingalikuwa ni kitu ambacho mimi nakifanya ili nitimize ndoto zangu, niwe malkia katika himaya hii ya Matengo. Kwa nini mama anipinge? Ni kwa nini asiniunge mkono? Ingalikuwa mimi ni binti yake wa pekee.
Watu wawili.
Bogobogo.
Amjala. Watu wawili.
Bogobogo.
Mtoto ameshanitibua akili kweli. Yaani unamtuma hichi, anaenda kufanya hichi. Ameenda kufanya umalaya wake. Sasa ona, ameshamtia mtoto watu mimba. Mishango imeshafeli kabisa.
Baubaya mwanangu, nimekuita hapa kuna tatizo zito juu ya mdogo wako Jaliva. Ni mjamzito.
Wewe unamfahamu?
Namjua huyu si Jaliva. Namfahamu fika huyu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi? Samahani.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa nini? Jaliva.
Abe kaka.
Una mimba?
Hapana kaka, ni vile tu leo siko sawa, najisikia vibaya.
Baubaya. Baubaya. He, huu ndo utumbo wangu.
Najua unafahamu tamaduni za himaya hii. Mwanamke akipata mimba nje ya ndoa huwa kuna adhabu kali inatolewa, kuuliwa. Hivyo basi, najua naujua ujue wa Tangale hapa. Nachoomba unisaidie Tangale awe kwenye mikono yangu. Ukiweza hivyo, mimi nitaibariki ndoa yako
Mzee Jiwe, mwenzako na matatizo, tena na matatizo makubwa sana kuhusu mwanangu Jaliva. Yaani mpaka sasa hivi sielewi nafanyaje. Kikubwa zaidi, Jaliva mjamzito, na huo ujauzito wa mtawala mdogo. Mpaka sasa hivi sielewi nafanyaje. Wewe ndo msaada wangu, naomba unisaidie Mzee Jiwe.
Ndete, yaani umeshindwa kumzuia binti yako, umeshindwa kumlinda binti yako mpaka anaenda kubeba ujauzito kwenye falme yenye laana. Wewe huoni kama hapo kuna tatizo? Hasa hapo unaniomba msaada mimi nikusaidie nini? Ndete, wewe unaonekana utakuwa ni msaliti. Huwezi ukamruhusu binti yako kirahisi rahisi namna hii anaenda kubeba mimba kwenye falme yenye laana. Mimi sina msaada wowote hapa.
Mzee Jiwe, usifanye hivyo. Naomba unisaidie. Nisaidie Mzee Jiwe, tumetoka mbali.
ya wewe na mwanangu. Nahisi tumeelewana.
Sawa mfalme, nitalifanyia kazi.
Nachoomba iwe siri, wasije na himaya wakaijua. Tumeelewana?
Sawa mfalme.
Sawa, unaweza kaenda.
Sawa.
Watu wawili.
Boko boko.
Ndete, siwezi kukusaidia. Huo msalaba wako ubebe wewe mwenyewe, kwa sababu nimeshakusihi sana na ni mara nyingi tunaongea mambo mengi mimi na wewe. Kwa nini usinisikilize? Ndete, nakuita tena Ndete, umekosea.
Najua nimekosea. Naomba unisaidie. Mzee Jiwe. Mzee Jiwe.
Anza tulipoishia.
Naomba unisaidie.
Nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Sitorudia tena kukupa msaada wangu. Na nakusaidia kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu. Sasa ila msaada umepata na ni kwa mara ya mwisho.
Sawa mzee wangu, nashukuru. Jaliva huyu.
Afadhali tumekutana hapa. Nilikuwa nikikutafuta kwa lengo moja.
Moja.
Kuna yule kijana uliyekuja naye nyumbani na hamkunikuta mimi, mlimkuta mama. Ila ndugu yangu, na shida moja.
Moja.
Moja. Nahitaji kumkuta yule kijana, nikutane naye. Na nimekufuata wewe, ndio ulimleta pale nyumbani. Hivyo naamini kabisa wewe ndo msaada wa pekee mimi kunikutanisha na yule jamaa. Nampata wapi?
Yaani mimi nafahamiana naye kidogo tu, kwa sababu sisi, mimi na Kimende tulimpokea, alikuwa anahitaji tu mashamba. Kwa hiyo kuna sehemu tulimpeleka. Hivyo kama utojali tunaweza tukaongozana nikakupeleka huko.
Sawa. Bila kupoteza muda, naomba utangulie tuondoke.
Sawa. Tembea hivi.
Nimekuita hapa kuna taarifa nataka nikwambie kupitia kijana wetu. Kijana wetu amempa mimba yule binti, ambalo swala ni gumu kwetu. Lakini kuna mtihani nimempa yule binti, kuna kukosa na kupata.
Sio kama tunaelewana.
Nimekuelewa mfalme wangu, mume wangu kipenzi.
Sawa. Vipi? Mbona leo vibaraka wako siwaoni?
Kwa kweli uliniambia kuna jambo la siri unataka kuongea na mimi, nikaona si vyema nije nao, nije peke yangu.
Hapa ndo penyewe kwa huyu kijana tulimleta. Odi.
Mpuzi. Una uhakika ni hapa?
Eh?
Una uhakika uliponileta ni sehemu sahihi?
Eh, hapa ndo tulimleta mara ya kwanza kabisa. Huyu hapo mzee mwenyewe. Mbukweni.
Mbukwa. Wewe, baada ya muda mrefu kutoa kwato zako hapa, leo umesahau nini hapa?
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu amekiziba, na hii karma nilopewa yatakanitoa nje ya mapenzi, ila